Wengi tunafahamu sasa hivi ni msimu upandaji. Tunapanda kwenye shamba la taasisi, lakini pia tunataka na ninyi mkimaliza kazi kwenye mradi mkirudi mkapande kwenye maeneo yenu. Na kama mnakumbuka, alipokuja makamu wa rais alituagiza tuwapatie miche ya kwenda kupanda kwenye vile vipara mlivyonyoa. Si mnakumbuka? Alisema hamkati bali mnafanyaje? Mnanyoa.
Tunasema kama viongozi wa serikali kwamba tunapotoa maelekezo watu wayafuate, lakini sio kupinga. Kila kitu mnacholetewa na serikali kina faida kwenu. Moja ndio hii imeshaanza kupata ajira, lakini kwa programu tuliyokuwa nayo hii ya shamba Iyondo Mswima, tutakuja kuwa na zahanati ili itoe huduma katika jamii, shule na kadhalika. Tutaboresha barabara hizi za kupita, tutaboresha masoko yenu mwendako, mwende mkauze mkafanye biashara na kurudi. Sasa ni vizuri kusikiliza maelekezo ya serikali kama vile uchomaji moto ovyo misitu, lakini pia sasa hivi tupo kwenye msimu wa kupanda miti. Tupande kwa bidii miti. Ileje oye! Tupande kwa bidii kwa sababu sisi mara nyingi tunasubiri ile tarehe 1 mwezi wa 4. Kumbe tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo ni kitaifa, sisi tunakuwa tumeshachelewa kwa sababu msimu wa mvua sasa hivi ni hapa sasa hivi. Kwa hiyo leo nitatumia nafasi hii kuwakabidhi miti 50 kama tulivyomweleza Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba programu hii itakuwa endelevu kwa kuwa tunatoa miti katika kila kaya ili kusudi vile vipara vyote ambavyo tulikuwa tumekata miti ovyo au havikuota tuvirejeshe katika hali yake ya kawaida iliyo na miti, na hatimaye twende sasa kwenye kukimbilia uchumi wakati wa viwanda. Maana tukishakuwa na miti hii baada ya miaka 6-7 tayari tunaizungumzia Ileje iko katika hatua nyingine sasa, sio hii tena, hatua ya kuwa na viwanda, rasilimali miti na sisi kuwa kama watu wengine wenye uchumi ambao wakati. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kuwa mmekuja na mwashawishi wenzenu basi wawe wanakuja kwenye kazi. Ajira ndio hizi kwa siku. Nimeambiwa hapa na mratibu kwamba kadri ya watu mpaka 200 wanapata ajira hapa vijiji vyote vinavyozunguka. Kwa hiyo ni furaha yangu muendelee na kazi hivyo. Ileje mnasifika kwa kuchapa kazi, chapeni kazi za uzalishaji, yani uvivu utukimbie. Ileje oye! Uvivu utukimbie.
Nikifuatilia ratiba yako na kuona upo vijijini. Leo unasimamia madarasa hapa, leo umekuja kwenye upandaji wa miti, kesho utasikia uko huku. Kwa hivi muda mwingi unautumia kufanya ufuatiliaji wa maendeleo kule kule vijijini, sio kutoka ofisini. Kwa kweli nakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Pili, niwapongeze wenzetu wa mradi huu TFS. Kwa kweli wamebuni mradi mzuri, mradi mkubwa ambao utanufaisha taifa, utawanufaisha na wananchi wa eneo hili, lakini pia ni darasa kubwa kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, niwahimize katika hili. Kwa kweli tunawashukuru sana TFS kwa kuweza kuja kuweka mradi huu mahali hapa na kuwawezesha wananchi wetu waweze kujifunza upandaji wa miti kwa kiwango kikubwa. Lakini pia niwapongeze ndugu zangu ambao mmejitokeza kufanya shughuli hii. Kwa kweli mnafanya shughuli vizuri, visahani mmetengeneza vizuri, kwa kweli kazi ni nzuri kwa ujumla. Mnaifanya kwa moyo kama kazi ya kwenu, licha ya kuwa kwamba mnapata posho, lakini mnaifanya vizuri. Na naamini kwamba mkitoka hapa, hiki mnachokifanya mkienda kukitekeleza kule kwenu, mtakuwa mmefanya kitu kikubwa sana ambacho manufaa yake hamwezi mkayaona leo, baada ya miaka 5 yataanza kuonekana. Viwanda vinaanzishwa, miti itabidi iingizwe kwenye viwanda. Kwa hivi tujikite katika kufanya shughuli hizi ili viwanda vya Furniture viwepo huku, nchi ije kuchukua mbao huku na kwenda kupeleka sehemu nyingine. Nawapongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru sana.
Naitwa Bokela Kibona. Huu mradi umeanza mwaka jana mwezi wa 11. Umejaribu kutunufaisha sana wananchi wa Mswima, Chilemba, Sange, Ibaba, ya Kalembo, watu wengi Chikumbulu, Isoko. Umetunufaisha sana huu mradi mpaka sasa tupo kwa leo tuna watu wengi sana wanaofanya humu kazi, kwa sababu kama mimi kikundi changu cha uchimbaji cha Umoja kina watu 41 ambao katika huu mradi kimeshanufaika sana sana, wengine wamejenga miradi mbalimbali wameshanufaika, na mpaka sasa na wasi wengine ambao bado hawajaingia katika huu mradi tuwe nao ili kazi hii iendelee. Mwaka jana tumeanza hii shughuli, hakuna usumbufu wowote katika viongozi waliokuja. Tuko pamoja baba na mama, hakuna kinachosumbua. Malipo sawa sawa, tunaposhindwa labda tunaweza tukauliza, tukishindwa wanatuelekeza vizuri hadi leo.
Mimi nishukuru tu kwa programu hii ya miti kwa sababu imetuwezesha sana kupata chochote na huko nyumbani, kwa sababu tulikuwa na hali ambayo kiuchumi ilikuwa imeyumba yumba, lakini saa hizi tu tunashukuru kwa programu hii tunapata angalau ya sabuni. Asante sana.
Yaani wenzangu ambao hawajafika katika zoezi na washawishi kwamba nao waje ili wanufaike, wapate ajira hii kwa maisha yao, ili wapate kusaidiwa katika kusomesha watoto, kufuga mifugo pia.